Wala bangi hao ni ndugu zangu, tena ndugu zangu kabisa, tena nawapenda sana. Kwanza bia ninaipenda cha kwanza, alafu napenda kulewa nikitumia na leo, yani ile muru mbele naipenda.
Eti Ropo Kevin, na siku ya leo siku amazing sana ambayo tutakwenda piga story mbili tatu pamoja na sister ambayo tunakwenda kumuona kwenye jicho la kamera yetu, ambaye si mwingine bali ni Apendeki ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya modo ambayo ni photo stylish. Basi kwa nasi chonjo, kwa nasi makini sana kujua yale ambayo tutakwenda kupiga naye. Bana, mambo vipi?
Poa, niko sawa mwingi yani,
Uko fresh? Unyama? Siku nyingi sana mashabiki zako walikuwa wameshakumisi kwenye channel ya Beyond TV. Labda tungehitaji kufahamu siku zote hizo ulikuwa wapi?
nilikuwa nimetoka kidogo
Umetoka wapi huko?
nilikuwa nimeenda KG.
Ni shughuli gani ambayo ulikwenda kuifuatia KG?
Na nilikuwa ninaenda kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naenda kuvifuatia.
Ya, toka ulipotoka hapa kwetu nyumbani kufika hadi KG, ni jambo gani ambalo ulikwenda kukutana nalo njiani kama vile changamoto?
Njiani kweli sikukutana na changamoto hata moja kiukweli. Yaani nitembea vizuri nikafika salama. Yaani mshukuru Mungu nifika salama kabisa.
Yes, lakini pia vile vile mashabiki zako wanajiuliza sana, ana kundi lake fulani ambao anashirikiana na Singomaza pamoja na Teddy. Tungehitaji kufahamu kundi hilo linaitwaje?
Team Teddy.
Team Teddy.
Yeah.
Lakini pia vile vile ni ushirika gani ambao anashirikiana nao pamoja na Walabangi?
Wala bangi hao ni ndugu zangu, tena ndugu zangu kabisa. Tena nawapenda sana yani.
Ya, labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwao mpaka ukachukua ukaribu nao?
Yaani ukaribu na mimi na wala bangi tulielewana, yani damu zetu ziliendana, tukaelewana, tukapatana, tukawa kundi.
Ya, kwa sababu comment zimetoa kwamba Walabangi ni watu ambao wanapenda vurugu sana, ni watu ambao wanajihusisha sana na mambo ya kilevi. Labda kiupande wako ni jambo gani ambalo likwenda kupendeza sana kuhusiana na hayo yote ambao mashabiki wamekwenda kuitoa hapo?
Cha kwanza wala bangi sio tu vurugu, ukiwachokoza nao wanakuvurugisha.
Eti ya.
Yeah. Na cha pili kunywa pombe, sisi wala bangi ndio wanaanza kunywa pombe au mkambini wala bangi tu ndio wanakunywaga pombe? Hapana, ni watu wengi sana. Na wala bangi wao hawakunywi pombe kama ambazo watu wengine wanazikunywa. Wala bangi wanakunywa pombe yani kwa kupangilia, leo tunakunywa pombe, kesho hatunywi pombe.
Ya, labda ni jambo gani ambalo Walabangi washawahi kulifanya likakufurahisha zaidi sana?
Yaani wanafanyaga mambo mengi, siwezi nikahadisia kwa sababu kila siku tuko nao na mambo ambayo wanafanyaga ni mengi sana.
Labda ningehitaji kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Wewe ni mtu ambao unapenda kinywaji gani kwa kukitumia?
Mimi natumiaga zangu bia tu, ndio napenda.
Bia.
Yeah.
Kama ngapi?
Kama tatu tu hivi nne zinanitosha.
Labda ni kitu gani ambacho kilikwenda kukufurahisha ukajihusisha kabisa upendelee bia zaidi sana?
Kwanza bia ninaipenda cha kwanza. Alafu napenda kulewa.
Eti
Nikitumia na leo, yani ile muru mbele naipenda.
Ya, ile vibe yani.
Naipenda kishenzi sana.
Unaipenda sana. Ya, labda ni faida gani ambayo unakwenda kuipata kwenye bia?
Hamna faida yoyote ila naipenda tu. Tunajua mtu akishapenda kitu chake ndio hivyo.
Ya, na mashabiki zako wanaokutizama muda kama na ungehitaji kufahamu wewe ni mtu ambaye unatoka kwenye familia ya watu wangapi?
Mimi mtu ambaye anatoka kwenye familia ya watu 12.
Ukiwa mtoto wangapi kwenye?
Wa mwisho
Wa mwisho. Labda hakuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kwenye familia yako?
kwenye familia yangu. Hamna, mimi siwezi kukutana na changamoto kwa sababu familia yangu inanipenda. Alafu tena inanijali. Kwa hiyo sikutana na changamoto hata moja.
Ni ushauri gani ambao uliwahi kuchukia kutoka kwa wazazi wako?
Ushauri ambao niliwahi kuchukia? Hakuna. Hakuna.
Ya, labda ni ushauri gani ambao mama yako waga anakupatia zaidi sana anapokuona na kuambia mwanangu hivi na hivi, ni ushauri gani?
Yaani mama yangu ushauri ambao huwa ananipatia, yaani ni mwanae nitulie. Nitulie kama dunia wenyewe walionjaga zamani. Kwa hiyo dunia isinizuzue, nitulie, na ndio maana nimetulia.
Kwa ni kitu gani ambacho uliwahi kukizingatia kutoka kwa wazazi wako?
Nizingatia malezi walionilea. Nazingatia kabisa.
Ya, ebana guys, hapa ni Beyond TV Online. Kama nilivyokuambia hapa ni Apendeki ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya modo. Labda tunahitaji ufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Ni mahusiano gani ambayo uko nao pamoja na timu ya Sister Mira?
Ni rafiki yangu.
Ya, lakini kuhusiana na mambo ambayo alikwenda kutrend hapa kwa video zao za utupu, wewe kama ulijisikiaje?
Mimi kama mimi Apendeki. Kwa moyo ambao unakuaga nao au kwa akili yangu. Nijisikia vibaya kwa sababu ni rafiki yangu, anayefezeka ni rafiki yangu. Nijisikia vibaya kama jinsi alijisikia vibaya na mimi ndio nijisikia vibaya. Cha kwanza hajapenda yeye kufanya kile kitu. Yaani alikuwa anaongea yeye kama na mtu wake, kama mimi naweza nikaongea na mwanaume wangu, nikawa nafanyaje? Amenimisi, nimemisi, afu mambo yakawa hivyo. Lakini mbaya zaidi ni mwanaume, kwa sababu mwanaume ndio akufanya uaminifu. Lakini rafiki yangu hajakosea kabisa.
Ya baada ya video hizo kutrendi, ni ushauri gani ambao ulikwenda kumpatia kama vile rafiki yake?
Amna, nilimpatiaga pole tu na afu nikamweka moyo, nikamwambia tulia rafiki yangu, hakuna kile kinakuaga. Wanakwambiaga hujafa hujaumbika. Kwa hiyo tulia tu, angalie watu hata wakiongea uyasikie. Afu usijibu kitu chochote.
Ya labda unahisi kwako haiwezi katokea hivyo?
Inawezekana, si unajua sisi ni watu wa watu, afu nyewe wanaume ni washenzi wapumbavu.
Ya lakini kuna jambo ambalo mama kuliweka wazi ambao ni nani sister pale ambao ni Mwasiti akasema ya kuwa na ya pili itatoka, kwa hiyo tukae chonjo kupata Byambesi ya pili. Wewe unachukuliaje hiyo?
Amna, aliongea tu, tunajua skendo, unajua mtu akiongeleka sana ni yani ni ile hasira. Sasa ndio anakuwa anajibu kwa hasira. Si eti itatokea na haiwezi katokea tena.
Ya labda tunahitaji kufahamu kitu kimoja kutoka kwako ambacho mashabiki zako wafahamu.
Yaani kitu ambacho marafiki zangu hawakifahamu. Yaani mimi ni mtu simple sana. Alafu mtu akiniona siniogopi, tusalimiane kama kawaida. Maana nawapenda na wenyewe wananipenda.
Basi waambie neno la mwisho mashabiki zako na mashabiki pia wa Beyond TV.
Ah, cheke, nawaambia mashabiki zangu nawapenda sana. Na nyie pia nawapenda, alafu Mungu awabariki kwenye kazi yenu.
Ya ebani, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwaga Monster kwenye mitambo ya kamera pokee.